Nataka mfike punch hivyo mlikuwa niwapimie. I want to do it kwa wale wako na maswali ya is it true. Inbox yangu guys, I have over 3000 messages. Most of the messages is wakati these stories came out zilikuwa za so Kemunto is true, ni wewe unapea watu ugonjwa, so Kemunto that, Kemunto this. Do you guys really think if I was the one going around infecting people ningekuja niwaambie? Don't you guys even think hiyo ni criminal offense? Eh? Don't you think infecting someone knowingly unafaa kuwa ndani, si ndio? So you guys think naweza gather courage unless kama siko kwa hii dunia na najua niko hivyo, siko kwa hii country. Sticker gani nimeweka? Inaitwaje? 18 plus. Hiyo sticker inawekwaje guys? Nimeweka 18 plus. I just want you guys to know as we are doing this thing live, I've not done the nini, sijapima kando or anything. I'm gonna do it here. But bear in mind that hii kitu mnafanya ina affect watu wengi sana. Trolling people over something you're not sure of. Trolling people over something you've not confirmed. Trolling people just because you have some hate towards them. It's not good. Nyi mnaona.
We jamani, mambo imechemuka guys. That is She Kemunto na ako pale, ako na ile HIV kit anataka kujipima because watu walitrendisha news zake kuwa ako na ukimwi. Let me tell you guys, hii ilianza okay, mimi like mara ya kwanza kuona, mi niliona She Kemunto ako na ukimwi, na mimi venye niliona hivyo, yani it was a big deal cause ilikuwa inasemekana kuwa ameaffect 300 people na ako pia na target ya kuaffect ako na target ya kuaffect watu 1000. Sasa mi nikashindwa huyu She Kemunto ni nani? Mi hata sikuwa namjua, nilimjua that time for the first time na venye najua watu kwa hii mtandao. But sasa nikasema acha mi niende nione huyu ni nani mwenye ana trend hivi, cause yani haikuwa hata post moja, ilikuwa mingi, nakwambia huyu msichana alitrendishwa. So mi kwenda kwa nini yake, kwa page yake there in the Instagram, nikapata kuwa okay, ni yeye ni She Kemunto, but the thing was ni watu walikuwa wanatoa confession zao about HIV. So mtu anaenda pale unasema, yani una confess na yeye anakuambia mimi ukiconfess sitaanika jina yako, uta confess alafu jina yako nitaihide, sitaiweka kwa mtandao, ndio watu wengine wafanye nini, waran. So hizo confession zote zilikuwa mingi, let me tell you guys, nitawekea zingine hapa, zilikuwa mingi. So watu wakaenda pale wakaconfess. Kuna wenye walisema mimi niko na ukimwi, sijui nilipewa na babangu, mimi niko na ukimwi na nimeaffect watu 300 na niko na target ya 1000. Wengine wakasema 30, 40, 50 hivyo. Wengine wakasema mi hata niko nayo but watu wenye nimelala nao hata siwezi hesabu, sijui ni wangapi, ni wengi sana and I don't care cause hata mimi nakufa. So watu wengi yani wakakuwa pale wanaongea mambo mingi about HIV, about their status. So watu wakatrendisha hizi news na wakasema She Kemunto ye ndio ako na hiyo ukimwi, unaona. Lakini wakasahau kusema si yeye ako na ukimwi. Let me tell you guys, people in this online, yani wanaweza geuza kitu na ukafikiria it's true. Eh? Yani iligeuzwa kutoka kwa people's confession on She Kemunto page, watu wakakai convert ikakuwa She Kemunto ndio ako na ukimwi na ndio ana affect watu, na ili trend kila mahali guys. Hata saizi mkienda kwa Page yake watu walimfuata. Ukienda Instagram yake watu walimfuata. Wanataka kujua huu She Kemunto mwenye ameaffect watu wengi hivyo na ako na courage ya kukuja kwa mtandao kuambia watu ati yeye ako HIV positive na anataka kuaffect watu wengine. We jamani, nawaambia hii mtandao lazima ukuwe una, lazima ukuwe uko na nguvu ya kuishi, cause watu wanaweza wakakutroll, watu wanaweza wakachange mambo day by day. Na let me tell you guys, the funny thing ni ati watakutrendisha mpaka watu wa kwenu ushago watajua. Imagine, na hakuna saizi, si watu wengi watabelieve, hata wengine watamwambia umekunywa dawa before ndio ukuje kujipima. Unajua watu wanafanyanga mambo mingi ha? Umekunywa dawa ndio ukakuja ujipime ndio tuone hauna ukimwi, but uko nayo. Saizi kwa mtandao huwezi ambia watu wasikie hiyo ili trend, na hii ya kukuja kusema yeye hana ukimwi haiwezi trend kama hiyo. Watu hawawezi trendisha kama hiyo. Hiyo watu walitrendisha na waka make sure that is it, na hakuna kitu ingine mtaambia watu. Watu saizi wanajua She Kemunto ako na ukimwi, eh? Guys, but for sure sio poa, sio poa hata kidogo. It's good to talk the truth. It's good to talk the truth. Hata kama guys, hata mkiangalia ile post yenye mimi mwenyewe nilifanya hiyo nini ya hiyo watu confession, mi niliandika vizuri na nikaandika She Kemunto confession about HIV status, na watu wenye pia walikuwa wameaffectiwa. But let me tell you, hiyo video hata saa hizi bado huwa inaenda, huwa inaenda. Watu wanataka kujua ni nani huwa alikuwa yani ana affect watu ukimwi, but it's not her, ni watu wengine. Mtu alikuja akatoa, na ujue yeye aliwaambia vizuri, mi sitaanika jina, na hakufanya hivyo, hakuanika jina zao. Oye oye oye, hii mtandao kama hauko strong, unakufa jamani, unakufa. Shabani niambie,